Mama Nairobi, Mama Mutinda, Mama Nairobi, Mama Mutinda, na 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 Nairobi, Mama Mutinda, Mama kiongozi, Mama Mutinda. Ana moyo wa huruma, anacheka kama nanuna, mwepesi wa kujituma, Jumatatu hadi Ijumaa, anastahili kuitwa mama.
Hey! We. Seneta Tabitha Mutinda ambaye ameteuliwa na chama cha serikali, chama cha UDA, akiwakilisha jimbo la Nairobi, ambaye ndiyo pekee anatoka kaunti ya Eastern. Ama umesikia mwingine akiimba wa kanisa? Mumeona mwingine? Mumeona mwingine? Kiongozi wenyu, dada yenyu ndio huyu. Mimi nianze kuwashukuru sana. Na nishukuru mkubwa wangu Rais Daktari William Ruto kwa kukubaliana na sisi viongozi wa Broad-Based hapa Nairobi kuweka huu mkutano wa wazee. Niwape habari ya kwamba alifurahi sana. Alituuliza swali moja. Lakini mko na uhakika wanaume wa Nairobi watakuja mkutano? Si wamekuja? Si muko? Si muko hapa? Rais pahali alipo amewapa shukrani mingi sana. Nataka mpokee salamu za William Ruto. Nipe ishara ya William Ruto. Nikisema Nairobi unasema broad based. Nikisema broad based unasema two term. Si namna hiyo? Nairobi broad based. Hiyo ndio lugha na ishara ya viongozi wa broad based. Yangu ni machache. Safari imekuwa ndefu ya sisi wanasiasa. Tumekuwa mlengo wa Kenya Kwanza. Na sisi kama watu wa Kenya Kwanza tukiongozwa na Daktari William Ruto, tumekuwa na manifesto na tumetenda. Affordable housing inaonekana. Ikikuja kusafisha Nairobi River pale inaonekana. Iwe ni masoko, modern markets ambaye hata wamama wetu wakiwa na watoto wadogo wanaweza kunyonyesha. Iko na mpaka refrigeration. Huyo ni kiongozi ako na njia ya Singapore ama hana? Si ako nayo? Na lazima Singapore ianzie hapa papa hapa Nairobi, kwa sababu huu ndio mji wetu na hii ndio capital city yetu. Mabarabara pia hapa Nairobi kushirikiana na viongozi William Ruto anaweka. Sasa mimi niwaulize wanaume, wazee, ndugu zangu, hata wewe kuanzia Monday unanunulia mrembo nyama. Ikifika Tuesday umenunua chocolate. Ikifika Wednesday namna hiyo. Thursday namna hiyo. Si hata ukifika Saturday utakuwa na mategemeo? Si utakuwa na maono? Utakuwa na ile tunaita hope. William Ruto ametembea na kazi yake inaonekana. Jambo la pili, mimi nimeona wana ODM wengine wachache tu ambao wamenogonezana, wameshindwa kufanya kazi. Chama imefanya yake, imewaambia tafadhali tuondokeeni tuendeleze kazi ya wananchi. Badala wasimame wafuate na wananchi, wao wanasimama wanaanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto anaharibu ODM. Mimi nataka kuambia watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Kila mwanaume achunge boma yake. Sisi tumekaribisha wana ODM katika chama cha UDA, ishara ya kwamba ndio hii leo. Last week pale Kenya Science tulikuwa na mkutano wa mama, tukawauliza Tuendelee na broad base, tusiendelee? Wao wenyewe walitupa majibu wakasema tuendelee. Mimi nataka kuwauliza wazee, tuendelee na broad base ama tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Na kama nyinyi mmesema na nyinyi ndio wadosi wetu, nani huyu mwingine anaamua? Watu ambao wanaweka tumbo zao mbele. Sasa wao wameamka, wakilala, wakiamka, kila kitu ni William Samoei. Watafute mwanaume mwingine, wakishinda wakiweka kwa mdomo. Hawana sera, hawana maono, hawana ajenda. Si wanaume wanafaa kuwa ngangari? Sasa hawa ni wanaume wagani tunaona? Wewe mwanaume unatingishwa kidogo, unaanza kwenda ukililia mwanaume mwenzako, ati ndume mwenzako ako na kifua kama wewe, unasema amekufurusha. Namna gani bwana? Mimi tunaomba wanaume wetu wa Nairobi. Wanaume wa Nairobi ni wanaume wako na bidii, wanaume wachapa kazi, wanaume ambao wanajua kushikilia vyama vyao. Mimi nawaomba tafadhali, kama wale wanaume wamefurushwa, waende wakienda, na niwaombe wana ODM tafadhali, sisi kama chama cha UDA, boma yetu iko shwari, boma yetu ni self-contained, boma yetu iko na kila kitu. Sisi tumejipanga. Hawezi sema utaoa bibi wa pili kama hujajipanga. Kwa hivyo sisi tuna nafasi mingi za kushirikiana na wana ODM. Msisikie hata kamwe ni kama hamna nafasi ile. Mimi nawaomba ndugu zangu, Baba Raila Amolo Odinga wakati wote akitafuta kiti cha urais alishirikiana na ndugu yetu ambaye anaitwa Stephen Kalonzo, na haswa hapa Nairobi walishirikiana. Lakini mimi nataka kuwauliza swali moja. Kama Wakamba waliwashikilia kiasi hicho, mtaachilia mtoto wa Eastern? Mtamwachilia kweli? Mtamwachilia? Jatelo nango intie. Si mtashikilia vile baba alikuwa anashikilia Wakamba? Kwa sababu Nairobi ni ya jamii zote. Mnataka mtukubalie tafadhali. Mama Passaris ametangaza ya kwamba yeye kiti ameacha. Amesema ya kwamba ameserve term mbili, anataka kuachia mwanamke mwingine. Hata we ukiangalia na macho, mtihani rahisi jamani. Mtihani rahisi jamani. Iko sawa, iko sawa. Iko chonjo, haiko chonjo. Mimi nawaomba kura zangu za Nairobi Woman Rep 2027, tutashirikiana na ODM, wao wachukue viti mbili za county na sisi UDA tuchukue viti mbili za county, na hizo zingine za constituency pia tutapanga. Si boma inapangwa namna hiyo? Si inapangwa namna hiyo? Si kila mtu atakuwa sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki wakati wote.
Mama, Mama Mutinda